Aongee Kikuyu na hii kitu hii ni issue ya public. Hii ni issue ya public. Anafaa kuaddress na kuna issue zingine kama ni issue za huko mlima address huko na ukabila. Lakini sasa issue ya public interest, kila mtu anataka kujua what is going on, mtu anaongea na Kikuyu. Na si yeye peke yake, hata Pastor Ben. Unaona Pastor Ben? Huyo Pastor Ben. Si tulikuwa huko Sunday. I was following. Mtu anahubiri na Kikuyu na ako kanisa iko Nairobi. Sijui nini mbaya na watu. Pastor Ben, you need to style up. Sio anaitwa Ben ama nani huyo Kiengei. Anaitwa Kiengei. Umeweka kanisa town. Eh? Umeweka kanisa mahali kabila mingi ziko, alafu unahubiri na Kikuyu. What's wrong with some Kikuyus? What's wrong? Umeweka kanisa, unajua kanisa ni ya kila mtu. Hiyo kanisa kama hiyo ya Kiengei ni ya kuweka Al-Shabaab, by the way. Ni ya kuweka Al-Shabaab, ndio wakipanga tu hivi chu, enda uvamie mahali fulani, wanapanga na Kikuyu. Jua au sikii? Ukienda huko kama Mkale hutasikia anything, utalala. Ukienda huko kama Mjaluo hutasikia anything. Ukienda kwa kanisa ya Kiengei, ukienda hutasikia anything. Mluya huwezi enda kwa hiyo kanisa. Mjaluo huwezi enda kwa hiyo kanisa. Wakikuyu peke yake, hata sijui anapanganga nini huko. Na kanisa wameweka ikuwe Sunday na wameweka town. Si mpeleke kanisa ushago kwenu. Peleka kanisa ushago kwenu. Hiyo ni ya Mungiki. Hiyo ni kanisa ya Kiengei ni ya Mungiki by the way. Wanaongea Kikuyu throughout. Ukiwa kabila ingine utashikanisha anything, hata wanaweza ambia mwenzako akugonge kichwa. Na uelewi. Hiyo kanisa ya Kiengei hata sijui watu wanapendea nini huyo mtu. Huyo mtu ni mkabila. Kanisa unahubiri na Kikuyu na iko Nairobi. Udemand the grace. Hey, yo. Watu wanafaa ku style up. Unahubiri na Kikuyu na kanisa iko Nairobi katikati, iko katikati ya watu, iko katikati ya Waluya, iko katikati ya Wajaluo, iko katikati ya Wakalenjin, na wewe unahubiri Kikuyu. Mkale mwenye amekuja hapo, kama sasa Sunday tulikuwa wageni huko. Yeah?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Is it?
No nawe.
Example here is Cindy versus Nyakwar. Reason why there are more Kikuyus in prison is because the Kikuyu population is just big in Kenya. It happens to be the biggest population in
Henry Budogi alikuwa
Guys,
Ngoja kwanza. Sasa Githaiga na huyu Nyarari akiweza nini Githaiga, akiweza msuu Githaiga. Na maybe Githaiga ana evidence. Kutaenda aje guys? Yeah. Yeah. Siku hizi kucyberbully mtu ama kusema kitu ya uongo juu ya mtu unaweza shikwa, to be honest. Hi Trisha. I just came across this. Nowadays it's very bad to
T-shirt no kega nĩ gakumira. Ona gakumira gakĩhuraga maithori.
I need people who can translate for us all these things, guys, please.
Just in case. T-shirt no kega nĩ gakumira. Ona gakumira gakĩhuraga maithori.
What is happening, guys?
Just in case nikusoke. Nikute umenirekodi, ukinirekodi nikute ubwa usinije usinilaumu.
Guys,
Kana ithiĩ kwĩ cũcũ wao kana thakame no go through hapa emotional but
Yes.
kana.
Guys, what is happening?
Guys.
Anyway, wait. Githaiga wa chai.
Githaiga is like ako live na anachangisha pesa za lawyer. What's happening?
Waikara no nginya ũrie ciũria, no nginya tũranie ciũria, menya no nginya tũgakorwo ũguo tukue tu twĩtĩkĩre ũguo, no nginya tũranie ciũria.
Niliwaambia guys,
Ona tũkĩrĩ acũcũ arĩa maikaraga ũguo maka
nowadays ukiongea juu ya mtu make sure you have evidence.
tũkĩrĩ acũcũ. Eh?
Kwa sasa ukipelekwa kotini ama police station useme ni ukweli kenye nilisema ndio hii evidence.
Aya,
Na ukiona kitu yenye inakuja kuleta issue saa zingine baadaye, just record.
If you are really mad at that, I'm
Just record it to have evidence. Alipeleka kwa court.
so we have to talk. No nginya twĩre amami no nginya tũmere no nginya tũmũrie aya maracenjia tondũ nĩ
Alipelekwa kwa court na Nyarari. Lini? Hebu kujeni mniambie haki. What happened to Githaiga?
ũgekora mami matirĩ ahũnu rĩ, mũrakĩmahenia nĩkĩ macenjie?
What happened?
Ĩ. Angĩkorwo matiriganĩirwo ciana ciao iria marathikĩrĩria rĩ, mũkĩmahenia atĩa hihi?
Please come up guys and tell me what's happening. Alishikwa.
Rĩu Gĩthaiga oria ciũria nĩ ũru. Hau he ũru hau. Is there a problem?
Defaming someone on social media na una evidence.
Ũria ciũria ti ũru.
God, God.
Wendo, wendo.
Lakini kama ako na evidence ni sawa. Maybe aliona Nyarari akikula 1 million na alionea wapi Nyarari akikula 1 million ya Tash? Hii dunia iko na maneno. Guys, Githaiga alionea wapi 1 million?
Ushirika umeshangilia mũno.
Ana evidence. Serious.
Aya.
Na anaongea TikTok.
Tondũ mĩtumia
This is very dangerous. I swear.
andũ andũmĩra ngiri na magana
Don't ever do that.
Ona kesi no njega tondũ
Afadhali utumie neno alleged. Afadhali utumie neno alleged.
ona kesi no njega tondũ warĩ ũyũ ndakĩmenya nĩ ũndũ wa kesi kĩiguĩrwo tha nĩ mwana ũcio witũ ma ĩ ndakamathoma
Alleged. Ujitoe kwa ngori. Hujasema mtu. Na usitaje mtu jina. Usitaje mtu jina if you're not sure of something. Siku hizi cyberbullying ama defaming someone kwa social media utakula maragwe.
wega Citakoragwo tita
Sasa Githaiga sijui ni nini amefanya, naona tu anachangisha pesa ya lawyer.
pale kwa shokora
I think it's about time they get sued.
sasa
Tash should join in soon. Me, I don't understand. I don't understand. No.
ringa ringa.
Hiyo 1 million nani aliona ikitolewa ikapewa Nyarari?
So very much. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you.
Kozi kitu imetrend, wala hiyo imeharibia Nyarari jina.
Sasa namna hiyo, simuniibie kawimbo.
Eh?
Iguru.
Huyu hana bahati ni and last alikuwa amemtusi.
Ton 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 ton.
We, hebu kujeni juu mnipe story. Kujeni juu nini na happen na Githaiga by the way?
Njĩtagwo Simon Kibe. Simon Kibe okae kaingĩ. Tukanyua cai, tukanyua cai.
Nowadays usijaribu kuongelelea mtu kama huna evidence.
Tukanyua cai wa
Si ilipitishwa hiyo nini? Siku hizi defamation ni kitu mbaya sana.
Atĩ ndigitĩta wa nĩgĩrĩkia nja gũkiuraga
Usiwahi ongelelea mtu kama huna evidence. Ndio maana mimi siongeangi ovyo ovyo by the way.
andũ nĩmatige kũhanaga madigitĩta wa nyuri. You cannot be a blogger. You want to blog and abuse people. You want to abuse people with who they sleep with and who sleeps with them and who steal their husband. You want to call their children the worst names they have never been called in this world. You want to be the chokora. You want to be the chokora to come and vuruganisha everybody. Alafu ukiguswa nipo hivi kidogo umekimbia kama mtoto last born kuripoti kwa staff room. Nge, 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 nge.
Tukiguza nipple kidogo.
Who do you think you are? That is why unaweza amuka uende ukapige mtu makofi na uende simply because you have hired three men who have overeaten and idle, wanashindaga kwa gym, wanakufuata kama watu unaona wale watu mapasanero.
Githaiga ameripotiwa guys, police station.
Ti rũgano nĩ ũhoro ndaheana onekete mũhuro ũyũ wa riũa wa mũthuri wathomete wega.
Lakini hata mimi simpendi Nyarari by the way.
Unajua kama kawimbo akiambia kumamuka thutha na cuka
I don't like Nyarari. Akona roho chafu.
kuma misi ugo waigaga gĩthuri kĩarĩ ho gĩathomete no gĩkĩ gĩatwarirwo matawa kĩambia gũbuata rukaruka.
By the way, Nyarari anakuanga nani guys?
So because you have a few 3 4 of it,
Mi niliona tu mtu akiniambia tu nini ufai kwenda huko ndani, nikamwambia wewe unanijua kweli?
now these are the school's rules.
Wewe unanijua kweli wewe?
You see
Akaniambia wewe ni nani? Sijui nikamwambia nilikuwa huko ndani, hata charger zangu ziko huko, nilikuwa nimecharge. Hii ni kamera nilikuwa nimeenda Kuchukua huku.
these some of these things are just rules. Tutige ũru
Akaniambia, "Wao ulikuwa ndani?" Nikamwambia eh.
ya because
Akaniambia enda. Alikuwa anakataza watu kwenda kwa burial, kwa mahali kuna nini?
we warutirwo hanini, excuse me, ĩtwe waruta mwana wene enda ihu rĩene
Mahali kuna wanazika. Alikuwa anakataza watu, watu wengi hawakuingia, hata akina Kawera hawakuingia, akina Manzi hawakuingia.
atige na nowe Sunday ũrĩkorwo harĩa wĩra wĩra icio ngagoca
Watu wengi hawakuingia huko ndani. Kama huku unajulikana kwa hiyo burial ulikuwa unaingia.
nini wakwa nĩnguonete. Hypocrite. Jesu akĩrĩha angĩkũgũtha ikobi ũire,
Huyo Nyarari ni nani guys?
angĩkũgũtha ikobi ũire.
Mi hiyo siku karibu tupitane na yeye vibaya sana.
Sunday ũkakorwo ũmũthĩ maembu na nĩ kũgũtha ũngĩgũthwo ikobi tondũ wa rĩrĩ.
By the way, sijai mjua, hata sijai muona, hata nilikuwa namuona usiku hiyo siku nikasema huyu kierere ni wa wapi?
Tigai ũhinga, tigai ũhinga.
Ni nani huyo by the way?
Unajua nitaanza kuongea mara tumeandikwa tutaongea, nĩtũkwambia kwaria nginyagia TikTok Shirwa nĩwonire marange nĩwona nĩ arebi mambia kwaria, nĩtũgũtiga ũhinga because this is too much.
Mi nimemjua tu venye nani amemtaja Githaiga. Uishi ni nani huyo Wanja Nyarari ni nani?
What is this? Suluhu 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 watu mapema sijui nini huyo anaikuleta watu wana give us a break.
Huyo mwenye alikuwa anagombanisha gombanisha kila mtu. Uishi anafanya kazi wapi? Anafanya kazi wapi?
Alafu nĩ kũrenda gũthiĩ kũrĩa Gĩkũyũ kũraciarirwo Kangemi andũ a Kangemi atumia a Kangemi kwanja Gĩkũyũ gĩa Kangemi mũtigetĩkĩre kũgayũkanio Maranjũ na mũtirĩ macikota Kangemi na Maranjũ mũtigetĩkĩre siasa cia ngoma.
Ye ni nani yani? What does she do? Anafanya content gani? Hmm? Sasa nataka kushika Githaiga wetu, lakini naye Githaiga, unaweza sema aje mtu alilalishwa kwa gari na una evidence?
That one cannot it can
Unaweza sema aje Tash ameosha 1 million na una evidence?
andũ a Kangemi kwanja atumia tondũ nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtarĩ
Githaiga anaweza kuwa anasema ukweli guys.
mũtigetĩkĩre ĩĩ kuu tũgokĩra kĩroko MC Kamau tũgacoka mũciĩ andũ othe macoke mũciĩ mũndũ wĩkũ mũndũ ũthiĩte wĩra kũ macoke Kangemi yothe twambie kuma kenda kuma rũracio twambie ũguo tũthiĩ ndarasi.
Ako na evidence. Alijua aje Nyarari walilala kwa gari? Kwani Nyarari kwani hana class? Kwa nini alale kwa gari? Kwa nini alalishwe kwa gari? By the way, Natasha, so ningeenda hata kutafuta Airbnb ya hata 3, hata ningewapatia Airbnb ya 3K by the way per night. Only 3000 surely. Yaani unalalishwa kwa gari na unapewa 1 million. Ha, mimi sielewi guys, you should Google her. Mi simjui, mi hata hakuna haja ni Google. Sasa na Google mtu sijui. Sasa kwa nini alilalishwa kwa gari huyo Nyarari? Kwani ni katoto ka shule? Karari ni nani guys? Nyarari ni nani? Kwani ni mtoto wa shule? Ni mtu wa high school? Yaani Tasha analala na mtu wa high school ama? Who is Nyarari? Aki nyinyi comment section simuniambie who is Nyarari, yani ni mwanafunzi ama? Na kwa nini walilala na Tash kwa gari? Akaosha Tash 1 million. Who is Nyarari? Kwani ni high school? Ni mtu wa high school? Kwa nini hiyo kulala kwake kwa gari na Tash na kwa issue? Who is Nyarari by the way? Ah, sasa nyinyi mnaanza ku threaten mtu. Sasa mimi simjui Nyarari, mimi nasikia tu Nyarari alilala kwa gari akapewa 1 million na Tash. Alilalishwa na Tash kwa gari. Ni nani huyo Nyarari alilalishwa kwa gari? Ni mwanafunzi ama? Cause inaleta issue sana, cause mtu mwenye anaweza leta issue akilala na mtu ni mtoto wa high school ama primary. Kwa hivyo ni mtu hajafika 18 years huyo Nyarari. Mnaita ati anaitwa Jane Nyarari ama nani? Anaitwa Jane Nyarari, ni nani huyo? Mbona inaleta issue kwa yeye kulala na Tash kwa gari? Is she under 18 or what? Or what happened? Githaiga, who is Nyarari? Hebu Githaiga atuambie who is Nyarari. Nyarari ni adult, a mother in fact. Sasa shida ni gani akilalishwa kwa gari? Sijashika. Kwa nini alilalishwa kwa gari by the way? Alikuwa mgonjwa ama alikuwa why what happened?
Unajua sasa shida kitu inatu contradict hapa kwa hii TikTok. Nyarari, mnasema Nyarari alilalishwa kwa gari na mnaongea na Kikuyu. Sasa sisi hatuelewi. Sasa Nyarari ni mumama, ni mtoto, ni msichana, ni kijana, ni nini? Mi sielewi. Who is Nyarari ni who? Mi naona tu nani anasema Githaiga anasema anatafuta pesa ya lawyer, sijui Nyarari amefanya nini. Na sasa nashindwa Nyarari huyu ndio alalishwe kwa gari. Kwani ni under 18? Ni katoto. Na kwa nini alilalishwa kwa gari? Kutumakutu. Guys, mnanimaliza. Who is Kanya? Ai, sasa Kanyari na Nyarari. Yes, mko na majina. Who is Nyarari? We, mimi nataka mtu. Kwa nini leo mnaogopa kupanda juu? Juu nimetaja Nyarari. Who is Nyarari? Juu nasikia Githaiga anasema ati amekimbizwa police station, sasa anatafuta pesa ya lawyer, sijui Nyarari amempeleka police station kwa sababu ya kusema Nyarari alilala kwa gari na Tash. Sasa alilala kwa gari why? Ni mwanafunzi huyu Nyarari is she adult or under 18? Madam Nyarari ni mwanamke sura mzuri sana. Okay, kwa nini basi kunakuwa na kesi yake na Tash? Tash alilala na under 18. Nyarari ni under 18 ama ni nini? What is the story? Kwa saa watu wanaongea na Kikuyu, mimi niko huku sielewi, niko huku sielewi, koro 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 koro. Nyarari goro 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 1 million goro goro goro. Mimi sielewi. Nyarari is under 18, mwenye alilalishwa kwa gari akapewa 1 million ama what is the scandal about? The lady alikuwa anazuia picha zisipigwe kwa Betty. Amedu, kwa nini alilalishwa kwa gari venye wanasema? Juu mimi nasikia story ya Nyarari amelalishwa kwa gari. Ni nini ili happen? Alilalishwa why? Kwani why? What happened? Ati akapewa 1 million. Hiyo story sielewi. I don't understand. Si mtu apande juu niambie Nyarari ni nani na 1 million ilifanya nini? Ati na kulala kwa gari. Mimi nasikia Githaiga anachangisha pesa ya lawyer. Lawyer uligusa under 18. Kwani Nyarari ni under 18? Who is Nyarari by the way?
Nikiwaambia nimepigwa shock watakubali. I can come there out there and it will take me like 3 more weeks ama 1 month before you are able to tell me, to tell who nikikaa huko ndani nikikaa kama hii kitu inaitagwa jiji.
Sasa nitajua aje Nyarari ni nani? Githaiga anaongea Kikuyu sana.
You explain them.
Anaongea Kikuyu hata ukitaka kusaidia nani Githaiga hatasaidika juu anaongeaga Kikuyu.
So please, na kampeni tawa. Unaweza toka huko ndani umekaa magogo. Magogo imefurika na muvariti.
So ni Wakikuyu wenzake tu ndio wanasikianga hizo stori zake.
Andũ mamake nĩkĩ? We
Unaona the problem? Ukitaka kusaidia Githaiga haizi saidika juu kila saa anaongea Kikuyu. Sasa mimi sijui Nyarari ni nani, alilala na Tash akapewa 1 million. Mimi sijui Nyarari kama ni mwanafunzi ako under 18 akalala na Tash kwa gari, kwa sababu mimi siwezi amini mtu mzima anaweza lalishwa kwa gari wafanye mapenzi kwa gari for what? Unless kama ni under 18. Nyarari alalishwe kwa gari. Huyo ni mtoto maybe. No, Nyarari ni mtoto guys. Na ni mtoto wa nani? Githaiga alitoboa siri lakini ajui alijua aje. Ana evidence ndio? Since wewe ni mdaku sana, jifunze Kikuyu. Ai, kwa nini wa Kikuyu peke yao ni wadaku? Mimi si mdaku. Mimi nasikia tu Wanja Nyarari 1 million alilala kwa gari. Walilala kwa gari. Kwani Nyarari ni under 18 ama what is who is Nyarari?
honeymoon. But for now, we are budget friendly.
Sijui Wanja Nyarari. Ni dem mwingine mrembo brown. Ni under 18.
For now, we are budget friendly.
Huyu ni mushene arenda
We are playing with Brobodo.
kumenya eke atia.
Nacheza na Brobodo.
Hiyo ni kusema nini? Mrenda.
Kambatia sokora harĩ kũndwara kĩrĩa
Ati mrenda imefanya nini nani Favored?
Watu wakona wakome. We, Sukura atatupeleka wakome.
Sasa wewe unaongelelea mrenda na sisi tunaongelelea Jane Nyarari
Ni kiama, ni kiama, ni kiama ũringire mwathani rĩ.
mwenye alilalishwa kwa gari sijui na nani. Unajua Wanja, acha hizo, simjui.
Atanipeleka Hague. We, lakini hata nyinyi mlishukulia Facebook, mfanye nini?
Eh?
Mfanye nini? Kwani hii kamdomo yangu inakuwaga moto aje? Inawashaga sana. Mimi nakuwaga tu malaya mrefi, mshokora, anashuga kuku.
German Shepherd. German Shepherd ni nani?
Ulisikia Garuya akisema akoragwo tũkĩgĩ tũngĩ tũhana atĩa?
Who is German Shepherd? Eh, mi hata sijui, mi hata nimechoka.
Ogaga na twitho tũtũ, twitho tũtũ twĩna gĩko.
German Shepherd ni nani?
Rĩu gacũcũ gaka rĩ, karamumakia nĩ kĩma na majeti.
Ah, hebu pandeni juu mniambie. Who is Wanja Nyarari?
Shachaga usijali. Sasa hii mdomo yangu tashaga kesho.
Who is Wanja German Shepherd?
Chris, Chris unakuja kunishagia.
Kwani ni mchungaji wa kondoo?
Eh?
Huyu German Shepherd ni mchungaji wa kondoo wa Germany, ama?
Chris kana kundara eko. Sina Chris mahali. Huyo. Chris yo
Kwani hata Germany kuna kondoo?
Wewe hakuna pesa,
waje.
German Shepherd.
hakuna.
Kwani Germany kuna kondoo?
Sisi si waloya.
Mi sielewi.
Tutafanya nini? Chris unasema niende jana shito.
Wewe, sisi si waloya, jera ile shito.
Ukakaje jana shito ni mhara shai jana shito.
Usiuze kuku, usiuze kuku, usiuze spinach. Hebu angalia post yenye nimeweka Facebook.
Imeandikwa nini?
Waigua soprano,
Mahoya.
Unatupima? Hapana, Google her.
Kwani mahoya?
She is the richest Kikuyu woman.
waigua soprano, hatuuzi kuku zetu,
Richest Kikuyu woman na akalalishwa kwa gari.
Kwani umeniweka kwa moto zaidi?
Eh?
Ati kando.
hakuna tangi.
German Shepherd.
Wewe sikiza,
Richest Kikuyu woman na amelalishwa kwa gari juu ya 1 million
umesikia?
Guys,
only.
Hatuchangi, hatuendi, hatukamatwi, yani
Hii story inabamba.
Chris, are you sober?
Hii story inabamba. Sasa huyo ndiye anashika Githaiga.
Chris, are you sober?
Na Githaiga ako na evidence.
Oi, manyiti vyombo.
Nothikĩrĩrie, nothikĩrĩrie wega. Umesikia soprano?
Tena Chris.
Sikiza, tutiracanga,
Angalia Dem Brown walikuwa na Kanyari Sunday wewe.
tutirahingwo na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ.
Oh, huyo ndiye alilala na Tash.
Githaiga ametoa paybill ama kuku zinatosha roya. Urenda njetie kuku ciakwa mwana witũ.
Shida ya Githaiga anaongeanga Kikuyu, sasa hata kusaidika ni ngumu.
Wakilisi.
Juu si kila mtu anasikia Kikuyu.
Waigua we, waigua
Rũciũ ndĩrokĩra gwa
Lakini nani atamsaidia tu? Gachagua.
wewe ukiweka paybill uko
Gachagua atasaidia Githaiga.
ndĩrokĩra na paybill rũciũ kĩroko gwa Safaricom.
no paybill,
Juu Gachagua pia anapenda Kikuyu, yeye ni mkabila.
Ithiĩ paybill nene.
gũtirĩ gũcanga, gũtirĩ paybill.
Gachagua ni mkabila sana na Mbanya.
Rĩu ngakorwo njĩra-inĩ citũ.
Hao ni watu wanapenda ukabila sana, watasaidia Githaiga.
Ngakorwo njĩra-inĩ citũ.
Si wewe ulikuwa unaongea ako niki wewe.
Kwa kwanza nani, lakini Gachagua ni mali ngumu.
Chinese kubwa.
Gachagua hata kama unaongea lugha yake vile anataka, umwambie naenda kuchoma hoteli ya Ruto vile anatakanga,
Haya, weko oka oka leo
Atigire
juu yeye ni mkabila, hawezi kupea hata shilingi moja.
soprano.
Huyo Gachagua mtu useless, hawezi kupea hata bob.
Sawa kaka. Thiĩ ũkenere kĩroko.
Hata uongee Kikuyu, hata ukufe upande mlima urudi, upande hiyo mlima ya Kikuyu urudi, Gachagua hawezi saidia mtu by the way. Sasa hii ni yeye wa kwanza angesaidia Githaiga. Githaiga angekuwa anahangaika huku, anatafuta na pesa ya lawyer.
We amwe
Tadina.
we amwe tandi soprano ya mwana.
Gachagua anafaa kusaidia. Juu anasemanga watu wakuwe na ukabila waongee Kikuyu. Githaiga amefanyiwa nini? Nasikia anapelekwa police station, anapelekwa kotini juu ya kusema Nyarari alilala kwa gari na Tash juu ya 1 million.
Atĩ Jesũ arĩ andũ aka gakwa rĩ karĩ nyone maũndũ rĩu thaa ici ngĩ na gĩkĩci haha ngĩigua John Bobo
Akapewa 1 million. So unaona watu wengi hawajui historia ya Githaiga juu anaongeanga Kikuyu.
wendo wakwa we Ningwendete. Anyway, tutatafuta leo ya kesho. Kesho napigia, nitapigia na nitapigia babu huyu, si ndio? Tupigie babu, tumwambie babu tuko na kesi, hebu angalia, napelekwa kotini.
Babu hawezi saidia.
Lero nganyitwo rũciũ
Mwambie anipigie, nimpigie Ruto.
ndanyitwo rĩ, ũkona rũya arega rĩ, tũcange twethe rũya atũrĩrie Kinyanjui watũrĩria atĩa ũkorwo rũya nĩgetha tũthiĩ harĩa vita ya na kubuni, vita ya panzi na kubuni.
Mwambie Owino hawezi saidia. Ambie Githaiga anitafute. Mwambie anitafute ni connect na government.
Unajua bado tuko na kubuni na content bado una uragia ĩharĩra
Lakini shida yake anaongea Kikuyu. Shida yake ni mtu wa TCP, ni mtu wa mbolea. Angekuwa ni mtu wa Ruto, angekuwa ni mtu wa UDA Githaiga, hata angeonja ndani hata siku moja by the way.
ukarĩra hau unawapatia
Siku hizi ukitaka kuwa safe, kaa upande wa serikali. Unaona mimi niko protected juu naingilianga Gachagua. Mimi naingilianga Gachagua, siwezi ingilia Ruto.
another long
Mimi niingie ndani, niingilie serikali, niingie ndani.
another long, long prolonged
Hey, akili mtu wangu.
kusaidia Baby Top, Baby Top si lawyer, Baby Top ange help.
Akili. Hmm?
Baby Top wa
Huwezi pigana na serikali, utashikwa, utalilia chooni.
yes na ucio no ĩtũmũria
Afadhali kuingilia opposition juu wakijaribu kushika serikali itakutoa juu police station ni za serikali na kila kitu ni kupiga tu simu moja, hello, unaona hiyo DCI mwenye mumemshika, toeni hapo.
kana rĩrĩ eti wacha lawyer ũyũ ũngĩ Ukoro-inĩ si wenyu ni lawyer
Lakini kuwa opposition wa serikali utakaa hapo, utaoza, utapigia kina Babu Owino, there is nothing they will do.
ni lawyer lawyer pia
Utapigia Gachagua, there is nothing they will do. Lakini pigia tu UDA, unatoka mara hiyo.
kamusha na kamusha watoto tukikosa kwa Kenya najui tutafford kamusha.
Mara hiyo unatetewa. Unatetewa bwana. Usiwahi enda kinyume na serikali. I'm telling you. Usiwahi enda kinyume na the sitting government. Usiwahi, afadhali upretend uko huko hata kama hauko. To be safe. Usiwahi pigana na serikali, my friend. Don't ever. Si lazima kuwe mkale.
Huyu atajua chai Gaseli, twende na Gaseli wa tuende tukasikiza drama.
Gachagua hawezi kuwa candidate. Gachagua shida yake ni ukabila.
Your Honor, drama, drama, drama.
Unaona Gachagua? Hata watu wanapelekanga kesi zao kwa kina Mbanya. Mbanya huyo mkabila, huyo mkabila, huyo jamaa mkabila. Mi by the way simchukii Mbanya. Shida ya Mbanya ni ukabila, sijui ni kusoma hajasoma, ajui Kiingereza, ajui Kiswahili. Mimi sielewangi shida ni nini. Na mwende mumwambie. Mwambie issues za public issues kama hii ya Betty Bayo akuwa ana address na English ama Kiswahili. Sasa mimi kwani kichwa yangu inaniruka, kwani akili yangu inaruka nikuje ni address vitu na Kikale hapa? Nikuje ni address story ya Betty Bayo na Kalenjin hapa? Am I mad? Hao watu kama hao, they are mad people, they don't even understand themselves. Unakujaje in a public, unakujaje in a public, unakujaje in a public space unaongea nini at Kikuyu and you are dealing with public issues? Are you mad to the grace? Mbanya. Mbanya una akili. It's like unatumia tu unahudumia Wakikuyu peke yake. Unahudumia Wakikuyu peke yake. Hii story ya Betty Bayo ni public issue. It's a public, iko kwa public interest. Sasa unapata hata kwa TV station, yani una akili. Unafaa kwenda mbali lakini una akili wewe Mbanya. You don't use brains. Hii story zako ungekuwa unaweka na Kiswahili ama English ndio ziende kwa media direct. Sio sisi watu wa media tuchukue hiyo story tuweke direct. Sasa angalia hii, angalia, lakini hii ya Shosho, hii ya Shiro wa Auckland inaeleweka because Shosho anaweza kosa kuongea Kiswahili mpaka mwisho. That one is understandable. Lakini Mbanya, mtu ako na akili yake vizuri, ako na akili yake vizuri na ana handle public issue na ukabila. Alafu sasa sisi watu wa media tunakuwa na hard time ya kutranslate. Hata tukitaka kupeleka kwa TV station lazima upelekwe itranslatiwe, itranslatiwe ude mad the grace. Po. Hao watu Mbanya kwanza Mbanya simpendi, simpendi by the way. Simpendi kabisa. Namchukia sana juu ya Kikuyu, juu ya ukabila. Namchukia juu ya ukabila peke yake. Ni kama Gachagua. Mimi nikiona Gachagua hapa naweza mkanyaga na nipite. Juu mi I don't like ukabila by the way.
I don't like, hata kama ni platform ya Mbanya, mbona aongee Kikuyu na hii kitu hii ni issue ya public? Hii ni issue ya public. Anafaa kuaddress na kuna issue zingine kama ni issue za huko mlima address huko na ukabila. Lakini sasa issue ya public interest, kila mtu anataka kujua what is going on, mtu anaongea na Kikuyu. Na si yeye peke yake, hata Pastor Ben. Unaona Pastor Ben? Huyo Pastor Ben. Si tulikuwa huko Sunday. I was following. Mtu anahubiri na Kikuyu na ako kanisa iko Nairobi. Sijui nini mbaya na watu. Pastor Ben, you need to style up. Sio anaitwa Ben ama nani huyo Kiengei. Anaitwa Kiengei. Umeweka kanisa town. Eh? Umeweka kanisa mahali kabila mingi ziko, alafu unahubiri na Kikuyu. What's wrong with some Kikuyus? What's wrong? Umeweka kanisa, unajua kanisa ni ya kila mtu. Hiyo kanisa kama hiyo ya Kiengei ni ya kuweka Al-Shabaab, by the way. Ni ya kuweka Al-Shabaab, ndio wakipanga tu hivi chu, enda uvamie mahali fulani wanapanga na Kikuyu. Jua hausikii. Ukienda huko kama Mkale hutasikia anything, utalala. Ukienda huko kama Mjaluo hutasikia anything. Ukienda kwa kanisa ya Kiengei, ukienda hutasikia anything. Mluya huwezi enda kwa hiyo kanisa. Mjaluo huwezi enda kwa hiyo kanisa. Wakikuyu peke yake, hata sijui anapanganga nini huko. Na kanisa wameweka ikuwe Sunday na wameweka town. Si mupeleke kanisa ushago kwenu. Peleka kanisa ushago kwenu. Hiyo ni ya Mungiki. Hiyo ni kanisa ya Kiengei ni ya Mungiki by the way. Wanaongea Kikuyu throughout. Ukiwa kabila ingine utashikanisha anything, hata wanaweza ambia mwenzako akugonge kichwa. Na uelewi. Hiyo kanisa ya Kiengei hata sijui watu wanapendea nini huyo mtu. Huyo mtu ni mkabila. Kanisa unahubiri na Kikuyu na iko Nairobi. With the mad the grace. Hey yo. Watu wanafaa kustyle up. Unahubiri na Kikuyu na kanisa iko Nairobi katikati, iko katikati ya watu, iko katikati ya Waluya, iko katikati ya Wajaluo, iko katikati ya Wakalenjin, na wewe unahubiri Kikuyu. Mkale mwenye amekuja hapo, kama sasa Sunday tulikuwa wageni huko, ya? Sunday kila kabila imekuja na unahubiri na Kikuyu. Hata una adabu, Pastor Kiengei. You need to style up. You need to style up. I'll call you. Oh. I'll call you. Mimi sikuogopi. Style up na ubiri na accommodate kabila zote kwa kanisa. Kanisa ni ya Mungu, si ya Wakikuyu. Unasikia? Kanisa ni ya God. Hata president angekupatia 500,000 Sunday na yeye si Mkikuyu. Try to preach in English or Kiswahili. Accommodate everybody. Hiyo mambo zenu za tribalism mumeambukizwa na Gachagua. Mungu atawapunish. God will punish you. God will punish you. Hatushikanishi kitu. Kara, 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 mpaka service iishe. Sijui mnatupangia sasa kama tuko hapo kabila zingine, maybe tu naambie jirani yangu, we, kama jirani yako si nini, ukama gonga jirani yako kichwa na unawaambia na Kikuyu juu sisi hatusikii. Utashtukia tu umegonga kichwa pa. Juu wewe si Mkikuyu, huwezi kimbia. Na unasema ulikuwa umeenda kwa Pastor Kiengei. Wewe si Mkikuyu, ushikanishi kitu. Wakisema msimame, wewe umekaa. Na watu wamesimama. Wacha nikae na Pastor Kanyari abeg. Wacha nikae tu na Pastor Kanyari ama Pastor Ng'ang'a. Wacha nikae na Ng'ang'a ama Kanyari. Afadhali hawa mapastor comedians, lakini unasikiza message. Sasa unaenda kanisa, mtu anahubiri na Kikuyu. Usikii Kikuyu. Maybe wanapangia hata wakuchome. Wanasema hii Sunday tunaenda kuchoma mahali fulani na wewe uko hapo danda huelewi kitu. Pastor Kiengei, you need to style up. Pastor mwingine nimeienda kwa kanisa yake. By the way, nilikuwa nimealikwa tena kwa pastor mwingine anaitwa huyo mwenye anakwanga Kahawa West pale JCC. Si JCC. Anaitwanga nani huyo pastor? Pastor JJ. Yes, Pastor JJ. Nishaikaribishwa huko nikakuwa guest kama mwimbaji. Niliboeka.
Mtu anahubiri service yote na Kikuyu. Eh? Mtu anahubiri service yote na Kikuyu na kanisa iko katikati ya town center. Nini mbaya na hawa Kikuyu? Gachagua ndio huyo. Pastor Kiengei ndio huyo. Eh? Afadhali Githaiga ni kama ana mixingi. Lakini Githaiga akiamka na hiyo chama yake ya DCP ataanguka. Na mtakuja kuniambia. Nani kama anasimama kiti? Githaiga ni rafiki yangu. Simama kama independent. Usisimame na Gachagua juu utaanguka. Mumeona vile nani alianguka huko mbele? Ile ya Mutende wa Mutende wa Mutende wa Mutende. Hivyo ndio Githaiga ataanguka. Akiamka na tribe ya Gachagua, hivyo ndio Githaiga ataanguka. Afadhali amuke na serikali ya pretend kuwa ako kwa government, but aingie ajipange. Lakini ukiamuka na Gachagua utaanguka miguu. Huyu ni mwanaume mwingine ng'ombe sana. Kama uko hapa, you style up. Unaweza pigia aje mwanamke simu saa hii? Saa hizi ni saa 6. Mtu ako normal, unapigia mtu simu saa 6 ya usiku. Na nakuuliza wewe ni nani? Sasa, yeah. Na ni kimwanaume hata hakina adabu. Mimi sijui ni mjinga mgani ananipigia saa hii usiku. Ona mpaka hata viewers wangu wamedrop. Ananipigia alafu anasema hello, namuuliza ni nani, anasema yeah. Na ni kimwanaume. Saa 6 usiku unapigia mwanamke ya mtu. Unapigia mtu simu saa hii. Saa hii usiku. You should style up. Kama uko hapa, style up. Usiwahi pigia mtu saa 6. That is unprofessional. Inaonyesha una akili, by the way. Una akili, ni kama akili yako si mzuri. Unapigiaje mtu saa 6 usiku?
360 831.
Mbona ukareceive?
Samuel Githaiga
Unajua nimereceive juu nimefikiria ni emergency. Unajua kuna kwanga na watu wanakuanga in danger.
091 360 831.
Unaona? Kuna watu wanakuanga in danger, so unafikiria maybe saa 6 usiku. Unaona nimeshtuka, nimereact. Kasema, huyu nani ananipigia saa hii? Kumbe ni mjinga, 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 mjinga. Anapiga hello, hello. Namwambia hello. Ni nani? Ati eh? Alafu anakata simu badala ajiexplain. Mimi sipendangi watu kama hao. Kama kuna emergency andika message. Sema hey DCIO, it's emergency, call me. But sasa unanipigia na ni nonsense, hakuna kitu unaniambia saa 8 ya usiku ama saa 6 ya usiku. Aki wanaume wengine mnafaa kustyle up. Hata sijui alitoa namba yako, hata sijui ni nani. Mimi nilikuwa naongelea mambo ya ukabila guys. Ukabila ipelekangi mtu anywhere, let me tell you. Yeah, come up Triza, request ukuje. Request ukuje juu nini uongee. It's okay. Hata saa hii niko free. Nimekosa watu wa kunitranslatea makesi zingine ziko hapa za Kikuyu. So unaweza kuja, unaweza panda juu tuongee.
Niyo very every moment ũgakorwo positive, lakini muonie positive utareki ndĩmuonie hakiuga ndi mũkenu, ndi mũkenu.
Sawa. Unaweza panda. Mi sipendi watu wanapenda ukabila. I don't know why, it's my nature. Mi nachukia ukabila. Hata kuna siku nilikuwa na address Gachagua. Ukiangalia kwa platform yangu hizo ma video ziko hapo. Mi Gachagua unibo.
By the way. Seti, I don't know why namchukia bure. Si bure, namchukia juu ya ukabila. Mtu yote kwanza mtu yote akikujanga kuniuzia kitu ni kama ni mtu amenigonga kofi. Mtu aniuzie kitu na Kikuyu, nasikianga uchungu. Yaani unataka nikupromote na unauzia Mkikuyu mwenzako ukani mistake. Ukafikiria mimi ni Mkikuyu. Eh? Na unaongea tu vizuri kama 10 minutes na unanionyesha kitu. Ati unanionyesha hivi. Unashindwa mtu ni bubu nini? Mpaka sasa saa zingine huwa namjibu na Kikale, namwambia kelene. Anasema eh? Namwambia tena kelene. Oh, agere ngalali na kelene. Sasa hatutaelewana lugha, anaamua tu aende. Kwa sababu kama uko na akili mzuri, uko na akili mzuri na unajua uko Kenya. Kenya lugha ya taifa ni Kiswahili. Unakuja na soda ama na switi, unaniongelesha Kikuyu na hata hujaniuliza kama mimi ni Mkikuyu ama si Mkikuyu. Mimi hiyo kitu ni bo by the way. Na nimeona na watu wengi sana hapa TikTok. Kwanza huyu Mbanya huyu anaongea Kikuyu kila kitu. Hata vitu zingine zenye zinafaa kwenda kwa public ako tu Kikuyu. Ngara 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 ngara. Ah? Unakuja kuniuzia kitu, nisambazie hiyo soda. Niko na crate mzima ndakusambazia. Sasa mtu ananiuzia kitu na ni Mkikuyu, badala aniulize kwanza kama mi ni Mkikuyu, kumaanisha yeye anauzianga Wakikuyu peke yake. Na ni town Nairobi, si ati ushago. Unajua ushago is better. Unaweza sema niko ushago, that is why ananiuzia na lugha hapo nitaelewa. Because hata nikiko huko Nyeri waniongeleshe Kikuyu, it's okay, I understand. Hata mi kuna zile naambia, hi, I don't understand Kikuyu but nielezee kwa Kiswahili, I understand because wako ushago, wako home. Hata ukikuja Nandi, Kisii, you can talk your language, that's okay. But tuko Nairobi, the capital city, the capital city of Kenya, Nairobi. Alafu unakuja unaniambia, hey, aterere, amana, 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 amana. Unaongea 10 minutes na unaniuzia kitu. My friend, nitakuangalia hivi, nikutusi, sijui nifanyie. Lakini wengi wanaambianga fanya hivi, mi si Mkikuyu. Ni kama unauzianga Wakikuyu wenzako, enda jaribu ule kama ni Mkikuyu, umuuzie. Juu sijashikanisha kitu. Sijashikanisha unasema nini na uko Nairobi. Kama hujui Kiswahili umekuja Nairobi kudu. Na ni Wakikuyu sana ndio wako na hii issue. Sijaisikia Mjaluo akiongea kabila ingine hii Nairobi. Sijaisikia Mjaluo anaongelesha mtu Kijaluo. Sijaisikia Mkale akiongelesha mtu Kikale na anauza kitu. Hii ni tabia ya Wakikuyu. Aki mkome. Tuko Nairobi. Pastor Kiengei, tunakuja kanisa yako, tunataka utuhubirie, unatuhubiria na Kikuyu. Na tuko Nairobi. Ude mad, ude grace. Ate na soda. Ude mad. Unatuhubiria na Kikuyu na tuko katikati ya town, tuko Nairobi. Mpaka tunalala. Mpaka tunalala kwa church. Kwani tulikuwa Nyeri ama tulikuwa Mlima ama tuko Nairobi? Pastor Kiengei. Kama hujui English, ongea Kiswahili. Hubiri na Kiswahili, tumechoka. Utaambia jirani yangu siku, yani ni kama unatupangianga mabaya wewe Pastor Kiengei wewe. Juu sisi wengine si wa Kikuyu. Siku moja utaambia wa Kikuyu mwenzako aterere, ile soda, ile kichwa pu. Sasa utakuwa unaambia wenzako chukua soda ugonge mwenzako kichwa. Na juu sisi hatuelewi Kikuyu hatutatoroka, tutagongwa tu kichwa pa tukufe. Tutagongwa kichwa tukufe juu ya Pastor Kiengei anahubiri Kikuyu na tuko kabila mingi kwa kanisa. Hiyo ni tabia gani? Ni kama mjinga mwingine anaitwa nani? Gachagua. Meno kubwa kama mahindi. Anafanya siasa na Kikuyu. Anafanya siasa na Kikuyu. Ude mad, ude grace. Uko Kenya unaomba kura na unaongea Kikuyu. Kichwa yako ni mzuri kweli? Eh? We, hii shida iko na Wakikuyu. Na kama Nadanganya, kujeni hapa juu. Wakikuyu kujeni hapa juu. Kwa nini mnauzanga vitu na lugha zenu? Na mnajua mko public, mko Kenya, mko kwa public spaces. Najua watu wanaogopanga kuaddress hii issue. Ruto aongeangi Kikuyu. Ushaisikia Ruto akiongea lugha? Hajawahi kwa public, hajawahi hata hiyo tabia hakuna. Lakini Gachagua ako kwa public, ako kwa TV. Na kila mtu ana watch television. Yaani ni kama watu walirogwa.
DCIO.
Mambo.
Niko poa, nimekaa hapa kukusikiza wewe madam. Hey,
Ehe.
uko poa?
Ah, mi niko poa lakini hii kitu imenibo. Hii kitu mtatupangia siku moja, Wakikuyu mtatupangia siku moja, mtuchome juu hatusikii lugha yenu. Eh?
Hapana, hebu nikuelezee kitu moja, nikuelezee kitu moja.
Ehe.
Mimi kama Mkikuyu,
Mtuambie tu shida uanga ni gani mimi sielewi.
yani unaona hivyo hakuna shida hata moja DCIO. Nyi ndio huo mna to misunderstand, unaona? Like kama hapo umesema kwa Pastor Ben huko kwa hiyo kanisa yake. Imagine hizo services zote zake hata ukiweza sikiza wanahubiringi kwa Kiswahili mara mingi. Unajua hivyo?
Saa ngapi?
Ulienda ikiwa mara yako ya kwanza.
Aya, hapana. Kama sasa, kama hiyo siku ni siku wageni walikuwa na wanaongea na Kikuyu, hauwezi ni convince.
Si kila
Sasa kanisa normal, kama hiyo siku wageni wako from different places na wanaongea Kikuyu, what about service every Sunday?
imagine hata nikwambie kitu moja. Unajua mimi ni follower wa hiyo church.
Usitudanganye. Na kwa Pastor JJ, Pastor JJ,
Ah? Na ni kwa Pastor JJ si wengi ni Wakikuyu. Hakuna wakabila huko wenye wanaendanga ati wa kuexplainiwa.
aya, yani hawaendi juu sasa wakienda, hawaendi juu sasa wakienda hawasikie anything.
Hakuna Wakalenjin, hakuna Wajaluo huko.
Mi siko Kahawa West. Kahawa West si kwa Wakikuyu.
Alafu hebu nikuulize wewe, hebu nikuulize wewe, hebu nikuulize.
Kahawa West ni kwa kila mtu, ni kwa kabila zote. Kuna Waluhya, kuna Wajaluo. Mimi nilienda huko kama guest artist, walikuwa wanaongea na Kikuyu.
Haya, hebu nikuulize. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali wewe. Wewe ni Mkalenjin, si ni ukweli? Unataka sasa kuniambia hizo church zenu zote za Wakale mnaongeaka Kiswahili? Ongea ukweli tu.
Wacha nikwambie, huko ni ushago, sawa? Hata mi nimesema kama kanisa iko Nyeri, iko Murang'a, iko wapi, that is okay. But Nairobi, kanisa ya Pastor Kiengei iko wapi?
Iko tu hapa. Yani, hebu nikuulize swali lingine basi.
Iko Nairobi.
Ni
Kanisa ya Pastor JJ iko wapi? Iko Nairobi. Na bado anahubiri na Kikuyu. Ude mad, ude grace.
Sasa unataka waongee lugha gani? Unajua tunaweza address hiyo issue na wa improve.
Waongee lugha yenye kila mtu anaelewa, Kiswahili. Sasa kama huko wamenikaribisha kama guest owner, hata ni kama wako jua mimi si Mkikuyu, kwa sababu mimi by the way huwezi jua mimi ni kabila gani, kwa sababu jina yangu nimeandika hapo JC Global TV. Hata kwa nini yangu kwa YouTube yangu unapata JC Global TV ama Jacqueline JC. Jacqueline JC, so hajui ni mimi ni kabila gani.
Lakini unapenda Wakikuyu DCIO, tuongee tu ukweli.
So wananionanga sura, wanaona mimi ni Mkikuyu, so wananikaribisha.
Eh.
Mi nafika huko watu wanaongea Kikuyu, hata by the time naitwa niende niimbe, sijui kama ni mimi nimeitwa. Nikaambiwa unaitwa na mwenye nilikuwa nimeenda na yeye. Nikashangaa sasa hii ni shetani gani eh?
Lakini unapenda Wakikuyu, tuseme tu ukweli. Anzia na Kanyari, huyu ni shosho ya Sheila au ni kina nani? Yaani kila mtu, wewe unapenda Wakikuyu tu, sema ukweli.
Lakini wacha nikwambie, ndio maana nimekwambia Wakikuyu, in fact watu na dating sana ni Wakikuyu. Sijai date kabila ingine by the way, they are my favorite people.
Unaona?
They are my favorite people.
Na mbona una complain na ungekuwa unajua Kikuyu?
But now when it comes to biashara, when it comes to biashara favor, you're supposed to be neutral. When it comes to biashara, yani kitu yote ya public yenye ina involve public kama business ama church, inafaa kuwa kabila ya Kiswahili ama English.
Mi sijaisikia ati tao Wakikuyu wakiongea ati Kikuyu, hiyo nao ni uongo.
Hufai kuongea kabila. Tao wako, I swear to God, Tao Nairobi hapa.
Ati kwa maduka, kwa maduka.
Hata nikitoka hapa nje sahi, ai mi unibo.
Kwa maduka.
Unaongeleshwa Kikuyu na wanauza maswiti. Hata kwa gari. Eh,
Hebu pia hao pia waongee hao wenye wako hapa. Tusikie watasema nini.
ni ukweli, mi sidanganyangi na hiyo kitu imenibo.
Hey, yes?
Favored, hebu nyamaza kidogo, nimekujia soda.
Okay.
Karibu karibu.
Uh-huh.
Jakisi nisaidie kichange
Lakini DCI wanataka kutupupulia kwa kichwa sisi wa Kikuyu, like seriously, ai?
Hapana, nyinyi naona mnafuata njia ya Gachagua na Gachagua atawa mislead. Unaweza hubiri aje Kikuyu kwa kanisa? Kwanza Pastor Kiengei, utahubiri aje Kikuyu kwa kanisa?
tena. Umetoka kwa church unaenda kwa nini? Kwa mambo ya siasa, si tulikuwa church. Gachagua tena amekujia wapi?
Tuko kila mahali, tuko kila mahali na
Hata ndo nimeshinda imagine.
Hapana,
Anaenda akituingia, alianza
Gachagua ndiye anawa mislead.
wachana na Gachagua.
na Githaiga, sahii akatoka Githaiga akaenda JCM, akatoka JCM sahii ako
Hebu achana na Gachagua, kunywa soda
Kwanza
Gachagua
yako
kuna mtu
aje hivyo.
polepole.
nachukia sana. Kwanza huyu anaitwa MBANYA, huyu MBANYA. Kwanza MBANYA huyu ni mkabila number one hapa TikTok.
Ah, nikwambie kitu moja DCIO, nikwambie kitu moja.
Hmm?
Aya, tuseme like hizi matrading zenye zina trade saini za Wakikuyu, si ni kweli? Hebu nikwambie siri moja ya Wakikuyu na utajulia tu hapa.
Ni za Kikuyu lakini Betty aliimba na kabila zote.
Yeah, I know. But acha nikwambie kitu moja. Sisi kama Wakikuyu, okay, hatupendagi watu wakiexposiwa kwa vitu baya baya kama hujaijua.
Mm-hmm.
So hiyo kesi hata utaisikia tu saa hii, alafu itaishia tu huku juu, hata hatutajua vile itaenda.
Hey.
Uliona ya Karangu na Triza aje? Vile watu walikuja wakaishika, uliona aje? Si iliisha na ikaisha, inakuanga tu chini ya maji. Sasa sisi tunakuanga hivyo yeah.
Iliisha juu iliisha.
Si unaonanga hadi Wajaluo
Lakini by the way, Triza na Karangu wasalimiani. By the way, wasalimianangi hao watu. Nilikuwa na wao Blue Springs juzi kwa nini ya Betty. Triza alikuwa amekaa huko kona ile kona.
DCIO wewe
Triza alikuwa amekaa ile kona.
Queen Queen aki DCIO anatuingia huyu.
Karangu amekaa ile kona. Ona hawaelewani hata hawasalimianangi.
Uko na roya?
Sasa Triza wakati aliona meeting
Hapana, walikuwa kwa Betisi
Uko
iko karibu,
waliongea,
na roya?
wakati meeting ilikuwa karibu kuisha, ngoja, wakati meeting ilikuwa karibu kuisha
walikuwa kwa Beti wanaongeanga.
Uko na roya?
tukiwa Blue Springs, meeting ya waimbaji, Triza aliamuka na akaenda mbio.
Uko na roya wewe? DCIO ako na roya?
Ana lawyer na anaongea tu. Kwanza hiyo ya Nyarari by the way,
He,
Ametoka kwa Githaiga, ndio huyo kwa JJ, ndio huyo kwa Pastor Ben, ndio huyo Gachagua.
usiongelelea hiyo issue. DCIO, usiongelelea hiyo ya Nyarari kama unajipenda tu. Hmm?
Si uuze nini? Uza Ruto,
Nyarari ni nani? Kwani Nyarari ni under 18? Ni nani huyo?
uza Ruto, uza Ruto.
Hapana. Hiyo story by the way usiongelele. Wachana tu nayo.
No, nataka tu kujua Nyarari ni nani?
Githaiga kuna kitu yenye ako after. Hmm? Hebu enda ugoogle uone.
Nyarari ni nani?
Nyarari ni mtu msmart. Nyarari ni kitu smart, msichana msmart.
Sitaki kujua kama ni musmart.
Enda umgoogle uone.
Yeye ni mwanafunzi. Kwa nini complaints kwa kila mahali alilalishwa kwa gari? Ni mwanafunzi ama?
Hiyo ilikuwa tu hiyo ilikuwa, hebu nikwambie DCIO, hiyo ni vile tu
We, hiyo ni yako. Ulikuwa uko na evidence? Uko na evidence?
Mhm.
unaweza unashukia mtu, unaona?
Uko na evidence?
Si ati ni ukweli, ni kitu ya kushukia
Ah, we nyamaza na evidence zako. Acha nielezewe Nyarari ni mtoto wa wapi? Mbona nilalishwa kwa gari? Ni nani huyo nani Favor?
ati mtoto, hakuna mtu anajua kama alilalishwa. Hiyo ilikuwa rumors ya uongo, ni uongo,
Hakuna mtu alilalishwa kwa gari.
Nini ili happen?
hakuna kitu kaa hiyo.
Huyo ni mwanamke, huyo ni mwanamke ako na discipline, hawezi akafanya kitu kama hiyo.
Huyo ni mwanamke boba. Unasikianga zile ndege zenye zinaitangwa private jet na nini nini, zile za kwenda majuu.
Yeah, huyo si mtu wa kuwekwa kwa gari DCIO. Huyo si hayuko hiyo klasi ya gari.
Hebu mwambie, hebu nikwambie Nyarari alitokea time gani DCIO, na vile nilikuwa naona unafuata hiyo story, alitokelezea ile story ya Karangu na Triza. Vile Triza alitoka, huyo mama ni alisimamanga na 100K, si ni ukweli kweli?
Mm.
Alitoa zile za michango, alitokea hiyo time sasa.
Alitoa huko kwa TikTok High Court.
Kwa anaitwa Lady Jacqueline huyo.
Kwa Lady Jacqueline.
Yeah, alitokea hiyo time TikTok, hakuwa anajulikana yani TikTok hiyo time.
Uh-huh.
Alikuwa tu amejifisha.
Request upande nini request ni free. Mtu akirequest anaingia free, si lazima ni approve. Aha.
So hiyo ndio time yenye watu walijua yeye ni nani, unaona?
DCIO si unifollow. DCIO, hebu ni follow.
Mhm.
Mi ni mkale.
Eh, we mi si mkabila nikome.
Unaona sasa,
Mi si mkabila.
Hebu ni follow.
hata nimejua leo
Basi ni follow.
Kama wewe si mkabila.
Anakuanga mkali jina wallahi. Mimi nasemanga yeye ni Mluya.
Mi si mkabila ati nikufollow juu ni mkale. What? Ujamaa? Unasiasa inapigana na watu wa kabila huku hivi unaniambia ati ni follow mimi ni mkale.
DCIO, unajua mimi nakuanga kwa hii life yako every time yani.
Ebu ni follow.
Umewahi niona?
Eh? Ati?
Umewahi niona kwa hii life yako ama ni mara yako ya kwanza?
Na kuonanga. Mama?
Ya hadi time yenye ulikuwa na bebu wako Mombasa, mnaambiwa mkimbai mabuyu huko. Zinaitwa mabuyu ama zinaitwa nini hizo mavitu vitu? Hiyo
Favored.
Ehe.
time.
Favored.
Ya, nakufuatanga imagine.
Kumwona wakati wa nini? Pastor K, Pastor Peter K.
Oh.
By the way, DCIO bado alikuwa hapo. Unaona anapenda Wakikuyu na hiyo story ilienda aje? Si ilinyamaza tu. Si nimekwambia Wakikuyu wanakuanga hivyo DCIO usiwachukie.
Ya kina Pastor K, Peter K.
Ya Peter K ya.
Kesi ya Peter K si iko kotini bado.
Lakini ilinyamazishwa. Unaisikianga wewe?
Hakuna mtu alinyamazishwa. Yani sisi tukisha deal na kesi tukipeleka kotini tunaachia koti. Sasa tunaendelea na zingine huku.
Siku hizi wewe ni
Sasa
Lakini si ilinyamaza yenyewe yani.
polisi.
kama hii sasa ya Betty Bayo, kama hii ya Betty Bayo na Tash, hii sasa tukisha handle hapa kwa TikTok, kama itaruliwa tuendee watoto, itabidi tunaendea watoto.
Si siku hizi wewe ni polisi.
Tukishaendewa watoto mahali huyo mama amesema tupeleke watoto wapelekwe hapo, tunaachana nayo koti sasa iendelee, ile real court sasa iendelee na kesi zao, juu kuna kesi zinaendelea.
Nayo hiyo haitaletwa huku. Hebu hiyo nayo ilikuja TikTok, si ilishakuja sababu Madhe alikuja na akasema, but ilishaisha sasa. Utasikia vitu zingine sasa ilishafanya.
Ijeisha sasa imeisha, na ndio mimi ndio na prepare file sahi ya kupeleka hii story kwa TikTok High Court.
Trisha, Trisha, si uitishe guest.
Kwa nani? Kwa Lady Jacqueline
Hakuna kitu imeisha aje na huyo mama hajapata justice, amekuja kuseek justice kwa nini TikTok, kwa social media, watu wamsaidie, na sisi ndio tutamsaidia kama High Court.
haitaletwa huku ya nani?
Au wengine unajua huyo mwenye anaitwa Shiro wa sijui Oakland ama sijui ni Shiro wa wapi, yeye asaidiangi watu, yeye ni kuleta tu chai, haizi saidia mtu huyo.
DCIO.
Hata nashindwa watu wanapeleka stori zao huko na wanajua wasaidiki kwa nini. So walete TikTok police ama TikTok High Court, watu wanachukua action. Sasa unapeleka kesi kwa Mbanya, upige mpige kelele, mpige kelele, inaishia hapo, hakuna mtu atakusaidia. Kwa sasa sisi tutamsaidia, tutasaidia huyo shosho, tutasaidia hata kama hakukuja hapa, tutasaidia huyo shosho.
Super DJ huyu anajiita Trevor. Hebu nikwambie kitu moja DCIO, na nitakuja tu hapa nitakomment hapa chini bado nitakuja na utani prove wrong, yani kama nasema uongo. Hii story haitaendelea huku TikTok tena, lakini kila kitu itakuwa sawa. Ishatolewa TikTok, ishashukuliwa sasa, lakini sisi tutaachwa huku tukipiga tu kelele, unaona?
Ishatolewa TikTok na nani?
Kuna watu wanaihandle sahi.
Wapi?
Ati wapi sisi tunapiga tu kelele huku but kuna watu wanaisolve huku chini ya maji. Utawahi ona Tash, utaona huyo shosho tena, utaona familia yao tena wakikuja, but wanasolve sasa huko na kila kitu itakuwa sawa.
Sasa wacha nikushow.
Walai, nitakuja hapa na nitakushow bado.
Washaandika barua, washaandika barua Betty afufuliwe. Uko na aware hivyo? Uko aware?
Yeah, lakini watu wanaeneza hizo manini marumours, ni uongo, hata kufuliwa huyo.
E, sasa Betty anaenda kufufuliwa na hiyo bado itarudi tena TikTok. Hii story haiwezi isha mpaka Betty afufuliwe, mpaka afanye postmortem, mpaka azikwe tena. Hii story ni refu, haiishi sahii mpaka watoto wachukuliwe, wajue wataenda na nani. Iko na kesi mpaka mama akikuja Kenya. Hii ni movie refu by the way.
Lakini mimi naomba tu iishe walai, hiyo si kitu poa. Mungu tu awapee amani na kila kitu ikuwe sawa, waelewane na huko, yani haina haja ya kufufua tu huyo mtu tena.
Hii ni movie refu na itaisha wakati sasa. Sahii imeandikwa barua kwa nini wakubwa wamesema it was a mistake kuzika Betty. Itakuja mwili ikuje ifufuliwe kama mama amekuja, mama travel, mwili ifufuliwe, ifanye postmortem, irudishwe tena kwa mchanga. Aya, wachukue watoto wajue watakaa na nani. I think movie itaishia wapi?
Kama watoto koti imeamua watoto watakaa wapi. Hapo ndio movie itaisha, wakati mwenye atakaa na watoto amechukua watoto na huyo mama arudi Amerika.
Mi naomba tu Mungu waelewane na kila kitu kiwe sawa.
Hiyo hapo ndio movie itaishia.
Kuna mtu anasema ni kufukuliwa si kufufuliwa.
Ah, ni kufufuliwa bekoma, anafufuka.
Haki Kiswahili. Oh yeah. Mi sijaiongelelea hiyo story, hata sijaipanda kwa platform ya mtu ama kucomment, lakini mi naomba tu Mungu hiyo kitu tu Mungu aistopishe, yani hizo mavitu zote Mungu tu azifanye tu ziishe na wakuwe tu na amani, unaona?
Unajua hii story ingeisha, but Tash hataki kuongea na family.
Juu hataki kukuja huku social media, unaona?
That is it. No, social media. Kwani alikuwa ameitwa kwa social media mahali walikuwa ameenda kufanya meeting? Alikuwa ameitwa na yule pastor wa Betty Bayo, wakaenda kufanya meeting mahali. Alikataa kwenda mara kama tatu. Alikataa, amekataa meeting.
Oh yeah.
Amesema yeye anataka koti, anataka kesi. Basi ni sawa, si apewe tu kesi basi.
Lakini najua wewe eh?
Apewe kesi juu anataka. Kwanza tuende tuandamane huko tuandamane tuchukue watoto kwanza, tu rescue kwanza, alafu aendelee na kesi ilikuwa.
Ya, na kila kitu. Oi, isifike hapo DCIO, ye isifike hapo, tusiombe tu ifike huko, walai tu waelewane tu, kilo safi, unaona?
Hakuna kuelewana, sasa ataelewana na nani na anakataa kuongea?
Mi ndo hiyo yangu.
Sisi tutasaidia huyu mama kupata justice. Amesema watoto wa rescuiwe immediately, hawako safe. And it is true, kupitia hata Dani vitu anaongea inamaanisha wako kwa toxic environment. Unakumbuka hata Dani akiomba sister yake, naomba upate mzee mwenye hata kupiga piga kila saa, eh? Alafu anauliza unataka kwa nini in future? Mtoto anachanganyikiwa, anataka akuwe family man. Anauliza family man ni aje na lazima ufanye kazi. Akasema hapana, family man afanyangi kazi, family man anakaanga tu, alafu watu wanaenda wana hustle, wanakuja wanapea pesa family man. Huyo ni Tash, anakaanga tu kwa nyumba, Betty anaenda ana hustle, anampea pesa. Sasa nani anataka kukua kama Tash? Huyo Dani hataki kufanya kazi yote, anasema anataka kukua family man. Hmm?
Oh, yeah.
Huyu mtoto anapitia, anakapitia hako katoto, amekapitia
Hebu ushukue Triza, anasema ati umshukue, maybe anataka umsaidie kitu hapo,
ama ajui ku request haki.
maybe.
Juu
Triza, hebu tuma kwa hapa kwa watu wawili utu.
request ziko free.
Hapana oye, kale mimi si support mtu, mimi na support tu amani.
Imagine Dani huyo mtoto mpaka namhurumia. Mpaka namhurumia na nataka nikuwe family man ndio nikuwe na protect my family. It is very hard to find a man who protects his family. Yaani unasikiza mtoto mpaka unasema ai, aka katoto kamekapitia Mungu wangu. He has suffered. Hey, amesuffer hii dunia.
Mimi hebu nikwambie nani DCIO, nikwambie kitu moja, kitu yenye inafanya yani mimi siwezi favor mtu hata mtu mmoja, lakini nawabea God wote. Juu kama huyu anajiita Tasha hapa, walikuwa wanakaa na huyo bibi yake, kuna vile walikuwa wanaelewana huyo bibi akiwa hai, unaona, hatuko tunajua hizo stori zao, lakini zishaletwa. Unajua watu wanaletanga mambo baya, usiwahi expect ati kitu mzuri itakuja kuongelelewa, unaona. Nayo pati ya Kanyari nayo siwezi ongelelea juu alikuwa anasaidia watoto wake, unaona. So hapa ni watu wawili different, unaona. So mimi nasema God dunia alipeana hiyo familia ikakuwa hivyo, asaidie tu wakuwe na amani, hivyo tu. Hebu tusikize Triza. Triza.
Nĩgetha andũ angĩ marie.
Yes.
Ĩĩ, tũthiĩ twarĩtie ũguo tondũ nĩ aingĩ mũno.
Saseni.
Sikia. Sasa so sorry, sorry, sorry. Haya, okay, karibu Triza.
Saseni.
Poa.
Mam, nilikuwa nataka kuongea na wewe but sikuwa nataka huku Hapa kama tunaweza ongea inbox ama.
We inbox utanipata hivi karibuni kweli?
Maybe ni kitu hata mimi ningesaidia.
Afadhali tu useme.
Ongea tu.
Afadhali uongee tu.
Mm.
Inbox imejaa kitambo nikutafute nikupate. Hey! Imejaa hata nikikuonyesha utajihurumia. Afadhali uongee tu.
Again, sisi wote ni Wakenya lakini DCI wanatuingililia sisi wa QQ.
Hapana.
Ui.
Sasa huyu mtu huyu bebu wangu naye amezima simu tena. Hey, hii maisha ni ngumu.
Unapigia babe sahi surely DCI.
Hey, hii maisha ni ngumu. Sasa itabidi hey, Jesus Christ. Ish. Aya, ongea Triza.
Ametoka.
Ah, wala Promax.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.